Bila shaka hujambo mpendwa msikilizaji. Hii ni Injili Milele ikikuletea tafakari ya mtindo wa maisha, mahali tunapopata tafakuri za neno la Mungu na kupokea mwongozo bora wa mtindo wa maisha unaoangaziwa na nuru yenye uvuvio. Mimi ni mchungaji Almodad Amos Yaragwila. Mada iliyoko mezani ni muhimu kwa ustawi wa mtu binafsi na jamii nzima: amani. Aya elekezi inapatikana katika Wafilipi 4:6-7. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Aya hii yenye nguvu inatupa mpango wa kuishi maisha yaliyojaa amani, hata katikati ya machafuko na changamoto nyingi za maisha zinazotukabili kila siku. Ni jambo linaloleta raha kutambua kuwa Mungu yu karibu nasi. Kamwe hatuko peke yetu katika dhiki au katika furaha. Mungu yu pamoja nasi katika kila hatua ya maisha. Utambuzi huu unaweza kuwa hatua ya kwanza ya kupunguza wasiwasi na kuikumbatia amani. Katika ulimwengu wenye wahaka, ni rahisi kuzidiwa na kutekwa katikati ya wasiwasi na hofu. Sala ni chombo chenye nguvu. Tunapoomba tunawasiliana moja kwa moja na Mungu, tukishiriki mizigo yetu, matumaini yetu na shukrani zetu. Hatufanyi hivyo ili kumjulisha Mungu mahitaji yetu, maana tayari anayajua. Ni wakati wa kujisalimisha ambapo tunaweka wasiwasi wetu au imani yetu katika mpango wa Mungu wetu. Kuomba kwa shukrani inamaanisha tunamkaribia Mungu si tu kwa mahitaji yetu, lakini pia kwa moyo uliojaa shukrani kwa baraka zake tele maishani mwetu. Mtazamo huu waweza kubadilisha mtazamo wetu na kuona mkono wa Mungu katika maisha yetu. Tunapoleta maombi yetu kwa Mungu, iko ahadi ya ajabu kwa ajili ya kila mmoja wetu. Amani ipitayo fahamu zote itahifadhi mioyo yetu na nia zetu katika Kristo Yesu. Amani hii si tu hisia ya utulivu, bali ni kanuni ya kuwa na utulivu na kuwa na imani katikati ya changamoto ambazo tunakabiliana nazo kila siku, tukijua kuwa Mungu yuko pamoja nasi. Ni amani ya Mungu inayotufanya kuwa imara na salama bila kujali maisha yanatupitisha katika njia ya aina gani. Anza siku yako kwa maombi. Fanya mazoezi ya kumshukuru Mungu kila wakati, na kisha weka imani yako daima katika mkono wa Mungu. Kumbuka, Bwana yu karibu. Usiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote. Badala yake, katika kila hali, kwa sala na kwa maombi na kwa shukrani, wasilisha maombi yako kwa Mungu. Na amani ipitayo ufahamu wote italinda moyo wako na akili yako katika Kristo Yesu. Tenda vyema, uubariki ulimwengu wako.